Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Anaitwa Ally Kamwe ambaye ni mtangazaji wa Azam TV. Leo ameamua tuletee takwimu lakini pia na mambo mbalimbali yanayohusiana na michezo na ligi ya Vodacom Tanzania, lakini pia na zile taarifa ambazo zinaendelea hadi hivi sasa, ikiwemo ujio mpya wa kocha mpya ndani ya klabu ya Young African, lakini pia ile baadhi ya kauli za wanayanga ambao wanasema siku ya mechi ya Taifa Stars lakini pia na Tunisia, basi wao wataishangilia Tunisia sio Taifa Stars kwa sababu TFF design fulani kama hawasikilizi hoja zao, kwa hiyo hawataishangilia Taifa Stars wakati Taifa Stars ikishiriki mchezo wa kimataifa dhidi ya Tunisia. Moja kwa moja nitaomba nianze na ile hoja ambayo huyu Ally Kamwe alianza kwa kuposti picha akimwonyesha huyu CEDRIC Kaze, kocha mpya wa klabu Young Africa. Chini ameweka ujumbe anasema hivi: nafikiri kocha Kaze alifikishiwa ile NB, na anakuja na mabegi mawili tu. Naona kwamba Kaze amekuja na mabegi mawili tu kwa sababu alifikishiwa ujumbe, na ujumbe huo kumbuka kwamba uliandikwa na Haji Sunday Manara kwamba kocha mpya wa Yanga akija aje na mabegi kidogo, maana muda sio mrefu atatimuliwa. Lakini pia swala lingine ni baadhi ya mashabiki ambao wamesema kwamba wataweza kuishangilia timu ya Tunisia wakati ikicheza na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Ally Kamwe ameposti picha ya baadhi ya bendera za Tunisia na chini ameweka ujumbe anasema hivi: nasikia kuna watu wamejipanga kuishabikia Tunisia, it's okay, ni kawaida. Football huleta hisia za ajabu sometimes. Lakini kabla hujafika huko kuna nafasi ya kujadili hili, na pia pengine hasira zao zinapanda kwa sababu hakuna anayetaka kusikiliza hoja zao. Tuitumie hii siku vyema, tujadili hili kwa mapana yake. Miezi michache nyuma tulikuwa wamoja, hii tofauti imejitokeza sana, imesababishwa na nini? Akaweka alama ya kuuliza. Nadhani hapo utaweza kuichangia mada yako kwamba unaona ni vipi, kwa nini baadhi ya mashabiki wa timu fulani eti wanaishabikia timu ya taifa ya Tunisia wakati timu yao ya Tanzania ikishiriki mchezo wa kimataifa. Je, kuhusiana na swala hilo utakuwa na hoja gani? Lakini pia tukiangalia hapa Saleh Jembe ambaye naye ni mtangazaji naye akaamua azungumzie swala hilo ambalo linaendelea. Lakini pia yeye ameanza kwa kuposti video akimuonyesha rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na ukiangalia video ambayo ameposti huyu Saleh Jembe Fact, Kikwete alikuwa akizungumzia kwamba Watanzania tusipende sana kuwekeza kwenye hamasa. Yani unawekeza zaidi kwenye hamasa, watu wahamasishe. Je, watahamasisha timu ambayo haina uwezo? Kwa hiyo asilimia kubwa tusiwekeze kwenye uhamasishaji, bali asilimia kubwa tuwekeze kwenye vipaji, tuwekeze kwenye academy ili kidogo tuwe tuna timu nzuri. Na nguvu kubwa wameielekeza kwenye uhamasishaji, badala ya nguvu kubwa wangeielekeza kwenye kutengeneza timu. Naamini kwamba ukiwa na timu nzuri haina haja ya kutafuta kamati ya uhamasishaji, bali timu nzuri itaweza kukupa matokeo na Watanzania wenyewe wataweza kuhamasika wenyewe, sio hadi wahamasishwe, kwa sababu ile ni timu ya taifa, hakuna haja ya wao kuhamasishwa. Lakini pia mara baada ya hiyo video ambayo ameiposti huyu Saleh Jembe mtangazaji, chini ameweka ujumbe anasema hivi: moja ya ujumbe bora na unaopaswa kufanyiwa kazi katika mpira wetu, wekezeni katika vipaji na uhalisia, ushindi uwe kwa usahihi, sio mipango. Lakini pia akaendelea kwa kusema hivi: kumbukeni, ukiwezesha subra inatakiwa kwa kuwa na uwekezaji ni hatua. Kwa kuwa uwekezaji ni hatua. Kama ukiwekeza sehemu kidogo, labda umewekeza kwenye vijana, umetengeneza academy, jua matokeo hutayapata leo, utayapata baadaye. Kwa hiyo subira ni muhimu. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo ameyasema Saleh Jembe. Akaendelea chini kwa kusema hivi: hivyo waliowekeza na washirika wake wote wanapaswa kuwa na uvumilivu, kwamba wale waliowekeza lakini pia na washirika wake wote wanabidi kuwa wavumilivu. Hakuishia hapo, nitaomba nimalize na post ya mwisho huyu Saleh Jembe Facts wakati akielezea swala hili. Ameposti bendera ya Tunisia na chini ameweka caption anasema hivi: hawa wasiojitambua wakamatwe na iwe mfano, hawa wasiojitambua wakamatwe na iwe mfano. Nimesikia kuna watu wanahamasishana katika magrupu ya WhatsApp kwamba kujifunza kuimba wimbo wa taifa wa Tunisia eti kwa kuwa TFF haitendi haki, kwamba kuna watu wanajifunza wimbo wa taifa wa Tunisia ili wakati Tunisia ikicheza na Taifa Stars basi waweze kuimba wimbo wa taifa wa Tunisia kwa sababu TFF haitendi haki. Akaendelea chini kwa kusema hivi: huu ni upuuzi wa kiwango cha lami na sijui ni nani kawaambia kuwa TFF ndio inamiliki Taifa Stars, kwamba huu ni upuuzi wa kiwango cha lami, sijui ni nani kawaambia TFF inamiliki Taifa Stars. Lakini pia akaendelea tena kwa kusema hivi: nimeambia mara nyingi kuwa kuna mashabiki wengi wasiojua wala kupenda mpira wamevamia huku wana mawazo mabovu wakiamini kuwa wana nguvu sana ya kuwa wanaweza kusema lolote. Lakini pia tena anasema hivi: hawajui maana ya kuimba wimbo wa taifa ni nini na hawajui mwenye Taifa Stars ni nani.
Ushauri wangu vyombo husika viwashughulikie watakapokuwa wakiimba ili kufuatilia uraia wao ili kujenga heshima ya taifa letu na uelewa sahihi. Taratibu mwanze kujifunza, Taifa Stars si klabu, ni timu yetu sisi na uchaguzi wake si kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo ameyazungumza Saleh Jembe Fact wakati akielezea swala la baadhi ya mashabiki, na mashabiki hao ukiangalia ni wa Yanga, wanasema kwamba wataishangilia timu ya taifa Tunisia pale ambapo itacheza na Taifa Stars kwa sababu TFF hawatendi haki. Sasa huyu Saleh Jembe Fact anakuambia kwamba kwani TFF ndo wamiliki wa Taifa Stars ya kitu ndo kama hicho. Je, kuhusiana na habari hiyo utakuwa na maoni gani? Share maoni yako kwenye pana comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.